Hello, Dr. Said hapa. So kama umenotice jana sijarusha video kuhusiana na changamoto ya kutengeneza mashine ya kunasa wateja. Kama wewe ni mara ya kwanza unakuja katika hii channel au mara ya kwanza kunifahamu, mimi naitwa Dr. Said na nimejiwekea challenge ya kutengeneza mashine ambayo itatusaidia kuingiza milioni 10 kwa mwezi au mfumo wa online system ambao utatuzalishia milioni 10 kwa mwezi. Ikisha plan ilikuwa kila siku nirushe progress, nimefanya nini na matokeo niliyopata. Na kuna mabadiliko ambayo nimeamua kuyafanya, kwa sababu plan mwanzo ilikuwa ni kurusha video kila siku, lakini nilikuwa nafanya hivyo, tumeona kuna problem moja. Kama let's say mara ya mwisho nilikuwa nafanyia kazi kurasa ya kufanya mauzo, yani sales page, na pengine ile sales page nitaifanyia kazi siku 3. So nikirusha video siku 3, there's nothing much kuzungumza katika ile video. Sawa, nimeendelea kufanya kitu katika sales page, lakini sijamaliza kufanya ile sales page. Kwa hivyo ile video ni kama inakuwa haiko exciting, na hiyo imesababisha views kushuka chini, na kwa vile views itashuka chini na YouTube watakuwa hawarecommend ile video kwa watu, kwa sababu video itakuwa haipati views za kutosha, na baadaye hata nikirusha video nzuri itakuwa haiwi recommended. So kitu ambacho nimeona niwe nafanya sasa hivi, sitorusha video hadi niingie katika stage nyingine. Kwa hivyo nikimalizia sales page nitashoot video, nishamalizia sales page, everything imeisha, and these are the challenges ambayo nimekutana nayo na vitu ambavyo nimefanya, everything I will share with you na income ambayo tumegenerate and so on and so forth. Okay, so those are the changes ambayo nimeamua kufanya ili na mimi itanipunguzia kazi kuanza kushoot na kuedit video kila siku kabla sijawa na kitu cha msingi cha kuzungumzia. Vile vile inanipunguzia kasi na mimi kufanya kazi yangu. Okay, so that is the new update. Very soon sales page inakamilika, naweza kusema asilimia 97 imekamilika. Kuna hiyo asilimia 3 nategemea kuimaliza leo and video probably sina uhakika kama itawahi kuruka leo because kuna editing vile vile, probably inaweza ikaruka kesho. Okay, so that is the progress. I'm very excited. Kulikuwa na changamoto nyingi sana. I'll come to share with you very very big challenges ambazo kidogo mpaka inanifanya natamani kuquit. And it was really tough, lakini namshukuru Mungu sales page imekamilika, ndio tumebakisha hiyo asilimia 3, which I'm gonna share with you soon. Take care and have a good day. Peace.